Jambo la pili ambalo linaweza likasababisha maombi yako kutokujibiwa ni kukataa kujinyenyekeza. Kukataa kujinyenyekeza mbele za Bwana. Kukataa kujinyenyekeza mbele za Bwana. Jamani, Mungu anapenda na anatafuta wanyenyekevu. Kama una shida ambayo unatamani Mungu aitatue, una jambo lako unamlilia Mungu akutendee muujiza, chunga sana kiburi kisitawale maisha yako, kwa sababu kiburi, jeuri, ubishi kitakuwa ndio kikwazo namba moja cha kuzuia majibu yako kwa Mungu. Utakuwa mtu unayelia miaka yote lakini hupati majibu, kumbe ni mtu uliyekataa kujinyenyekesha kwa Mungu. Nitasoma Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Biblia inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Unaona maandiko yanatuelekeza kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili ukwezwe. Kwa nini hapa anatumia neno kukwezwa? Manake unapoomba kwa habari ya tatizo lako, manake lile tatizo huwa lina tabia ya kumtweza mtu. Majaribu huwa yanatweza, yanainamisha. Sasa unapomlilia Mungu, manake unatarajia Mungu akuinue, akukweze. Sasa ili uinuliwe ni lazima uapply unyenyekevu. Ukishindwa kuwa mnyenyekevu, umepishana na majibu ya maombi yako kwa Mungu. Mstari wa 6 katika kitabu cha Yakobo sura ya 4.
Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Unaona, Mungu anawapinga wanaojikuza, bali anawapa wanyenyekevu neema. Soma mstari wa 10 pale.
Jidhilini mbele za Bwana,
Jidhilini, jishusheni mbele za Bwana,
naye atawakuza.
naye atawakuza katika shida zenu. Kwa hiyo pale ambapo unaamua kujikuza kwa akili zako, kwa ujuzi wako, kwa maarifa yako, kwa sababu una pesa, unaamua kujikuza, Biblia inasema Mungu atakupinga. Lakini pale unapoamua kujidhiri mwenyewe, kujishusha kwa unyenyekevu, utapokea majibu kwa Mungu, majibu ya amani, majibu ya furaha, majibu yanayotajirisha. Haleluya. Na maandiko yanasema baraka ya Bwana hutajirisha wala haichangamani na huzuni. Ili uweze kuwa mwombaji atakayejibiwa maombi yake, hakikisha una unyenyekevu wa kutosha. Watu wengi wanajifanya ni waombaji, lakini wana viburi, wana jeuri, wana midomo ya ukaidi.